Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baada. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani, hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kuzuia mimba kutoka, kuzuia kwa kuporomoka kwa mimba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitumia dawa hii, hiyo mimba itakuwa ni yenye kumaliza miezi na kuzaliwa. Inshallah. Dawa yenyewe iko wapi? Dawa ipo katika mti wa mtunguja, nyanyapori, ndulele. Tunaenda kuchukua maua ya tunguja, maua ya tunguja kabla ya mbegu ya tunguja haijajiweka sawa, tunaenda kuchukua maua. Tukishapata maua ya kutosha ya tunguja, tutayachemsha. Inabidi tupate kiasi kisichopungua kikombe kimoja. Tutachemsha hayo maua. Baada ya kuchemsha, tutakuwa tunatumia kunywa. Sio sisi wote, ni yule mama mjamzito ambaye anayehofia mimba yake kutoka, atatumia hiyo dawa kiasi ya kikombe cha kahawa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7. Iwapo hiyo dawa itakuwa yenye kuisha, inabidi aongeze. Huenda hiyo dawa inaweza ikatumika kati ya siku 3 au 4. Kikombe kimoja kitatumika siku 3 au 4. Baada ya hapo inabidi atengeneze nyingine, aendelee atumie mpaka siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo mimba itakuwa ni yenye kumaliza miezi na kuzaliwa salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.